Mambo ya tarehe 25. Kama kuna Gen Z wa hapa kwetu Baringo, hii kazi yote ya siku ya leo na hiyo siku zingine zote, hizi ma irrigation schemes ambayo tunapanga, hata Maoi slaughterhouse ambayo tunafanya, tunataka kuungana na Gen Zs wetu kuendelesha maendeleo katika sehemu hii ya kaunti yetu. Ninawaomba tafadhali. Nani alisema hatuna maombelezi hapa? Iko mtu mmoja kweli aliuawa kule Nairobi kwa mtoto yetu wakati wa Gen Z. Sasa hawa wanafanya commemoration ya wale watu ambao waliumia. Sisi kwa mapenzi ya Mungu hatuna hiyo kitu. Wacha tuache maneno ya maandamano, tusaidiane na wazazi wetu pamoja na wengine, tufanye kazi, watuletee ujuzi ya kutosha ya kutumia madamu hizi kuinua hali ya uchumi yetu, tupate utajiri. Sisi tunataka kumwambia rais wetu, sisi watu ya Baringo County hatuko kamwe kwa hii mambo ya maandamano, na tunauliza Wakenya kama wanataka kujua hii mambo ya amani inakuanga mbaya namna gani, kama hakuna amani, wakuje tuwafundishe hawa. Bwana Kamuren na sisi zote tunajua kila mwaka hapo awali watu wetu walikuwa wanafanya na hamahama kwa sababu ya kuogopa risasi. Hata saa hizi tumekuwa na watu, mwaka jana tulikuwa na watu wanaitwa IDPs kwa sababu ukosefu wa utofu wa amani. Watu wa Kenya, kama mnataka experiment ya kukosa amani, kuja hapa Kerio Valley. Nyinyi mnacheza na maana ya amani. Watu wataumia, itakuwa shida na maendeleo itakosa kabisa, na tutapoteza watu kama hakuna amani. Nataka kuwaambia Wakenya na viongozi wa kanisa, wacha tuombee serikali yetu Kenya, wacha tuombee watu wetu wakae kwa amani, kwa sababu kama kuna kitu yote tunatofautiana, tunaweza kuongea. Ya nini tufanye vitu kama hiyo ambayo itafanya sisi tuende tuite watu ya dunia kule mwingine ati kujeni tuongeleshwe sisi. Tujiongeleshe sisi wenyewe. Let us talk among ourselves. There is no need of creating disharmony when we can talk between ourselves. Every leader has an opportunity to discuss any events that they don't like. Lakini mambo ya kulete vurugu, watu wasifanye hivyo. Na ikiwa askari wetu watatumiwa kufanya kazi ya kuzuia vurugu, wazuie kwa njia ile inatakikana, ndio tusipoteze maisha. Asanteni sana, na wacha niwaulize msimame kidogo hivi ili tukaribishe mgeni wetu wa heshima, Bwana Kello Harsama. Yeye ni mtu wa kutoka kule Marsabit, na kama utataka kitu uniambie, mimi nitakuja kufanya campaign, lakini bado wewe ni mfanyikazi wa serikali, usiseme. Karibu sana ndugu Kello Harsama, uongeleshe watu wako.